Inamhusu mwanadada anaitwa Hidaya. So huyu ni mwanamama ambaye amefanya makubwa sana kwenye tasnia ya filamu Tanzania, Hidaya Njaidi. So anasema kwamba maadili sasa hivi kumekuwa hakuna kwenye filamu Tanzania. Kwa wanachokifanya sasa hivi ni kuandaa timu ya watu 12 akiwemo yeye na kuhakikishia vijana kwamba wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na maadili hasa kwenye filamu za Tanzania. So kitu gani ambacho wamekosa na kitu gani ambacho wenyewe plan kukifanya ili kuleta ile inayoitwa heshima iliyopotea kwa muda mrefu. Amen. Maelezo kamili kwenye E-News like that.
Hivi vitu lazima ufanye usajili kwenye vyombo husika ikiwemo BASATA, COSOTA na vitu vingine vyote ili uweze kusimama kama wewe na ufanye kitu. Na siko peke yangu, nipo na kundi la wamama wenzangu, tuko kama 12, linaitwa Malezi Daima Women Foundation. Ni wamama waigizaji ambao ni wakongwe, ni watu wazima, watu wenye busara zao. Tunataka tufanye hicho kitu na kiko mbioni. Kuwafunda hawa mabinti zetu na watoto wetu wa kiume, manake wote wana matatizo.
Oh yeah. Na mnachofikiria ni kwamba labda mtakuwa mnatoa adhabu gani au mnafanyaje kwa binti ambaye anataka kuingia kwenye tasnia?
Cha kwanza tusiadhibu, cha kwanza tufundishe. Kwa sababu mafunzo ya kwanza amepata kwa mzazi, lakini mafunzo ya pili kwa jamii inayomzunguka ambayo ndio sisi. Lazima kwanza tuseme nao. Baada ya hapo hatua zitakazochukuliwa sio za kwetu tena. Kuna vyombo husika vitachukua hatua, lakini na sisi lazima tuchukue nafasi yetu kama wazazi katika sanaa.
Kwa hiyo ni waigizaji wa zamani au mpaka wa sasa hivi?
Wote, kwa sababu kuna, unajua msanii anapofanya kitu rahisi sana kufuatwa na watu, kiwe kizuri kiwe kibaya. Wapo wanaofuata mazuri ya watu kwa kumpenda yule aliyefanya mazuri, wako wanaofuata mabaya ya watu kwa wale waliofanya yale mabaya.
Hichi kikundi chenu kinajumuisha nani na nani ambao tunawafahamu?
Kuna Farida Sabu, Harriet Chumila, Asha Boko, Natasha, Mama Mona Lisa, kuna Shamsa Danga, kuna Tekla Mjata. Kwa kweli kwanza lazima wajue thamani yao. Mwanamke ana thamani kubwa sana dunia nzima, sio tu Tanzania na kwenye kazi ya sanaa. Mwanamke ana thamani kubwa dunia nzima. Ukishajitambua na ukishajithamini kuwa mimi ni mwanamke na thamani yangu ni hii, huwezi kufanya hivyo vitu. Na ukishajitambua ina maana utajituma, utafanya kazi, utafuata maelekezo, utafuata maamrisho hata ya dini, kwa sababu unapokuwa na hofu ya Mungu huwezi kufanya mambo ya kipumbavu. Lakini unapomwacha Mungu na Mungu naye anakuacha, hatimaye unaingia kwa shetani, unafanya vitu ambavyo haviwezekani, havieleweki. Na wakumbuke kuwa kuna jamii iliyowazunguka, na wao watakuwa wazazi, na wao watakuwa wake za watu, watakuwa na familia mpya. Wafikirie kuwa mtoto wangu akiona kitu kama hiki, kwa sababu kuna vitu havifutiki tofauti na hizi zetu sisi. Lakini sasa hivi mitandao kuna vitu ambavyo havifutiki. Kwa hiyo lazima walinde utu wao. Thamani ya mwanamke ni yeye mwenyewe, usitegemee mtu mwingine ndio atakuja kukuthaminisha. Jithaminishe wewe mwenyewe ili mtu mwingine akupe heshima. Kwa hiyo wengi sasa hivi wamejisahau, wanaona tukifanya hivi ndio kiki wenyewe wanaita. Hizi kiki unaweza ukawasha pikipiki ukakuta haina mafuta. Sasa inakusaidia nini? Kwa hiyo mimi naona haina faida yote. Cha muhimu mwanamke lazima ujithamini.